Yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo.
Mbona umenipunguzia sauti?
Karo, uko chini ya miguu yako dada yangu, kuomba niende chap ndani ya dakika 10 na kuhakikishia nitakuwa nisharudi hapa.
Karen, unataka kunitia kwenye matatizo. Wewe mwenyewe ni shahidi, dada yako wakati anatoka hapa alikukatalia kata kata usitoe hiyo miguu ndani ya nyumba hii, na bado mimi nikapewa kazi ya uchungaji wa binadamu, na binadamu mwenyewe ndo wewe, alafu unataka kutoka. Ah.
Pia Dakaro, nakwambia wala sikuangushi, na kuahidi nitawahi kurudi. Nataka nikamwone yule mtoto wa watu, pia na hali gani mpaka sasa hivi.
Yaani Karen, uking'ang'ania jambo lako mpaka litimie. Kwani unakuwa hivyo? Aya, nenda, ila usichelewe kurudi, usije ukanitia kwenye matatizo. Unamjua yule.
Sawa, asante dada.
Nacheka.
Asante dadangu, ndio maana nakupenda.
Usichelewe.
Acha nikuongezee sauti.
Usichelewe.
Hagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele hagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele chihagile lwazolungale pele. Hapa unaweza kuoga kwa sasa, kisha uendelee na maisha yako kama tulivyokubaliana.
Asante. Lakini dada, samahani kurudia kuuliza swali hili. Naomba kujua nitaishi hivi mpaka lini, na haya maisha mwisho wake ni nini?
Cecilia, unaipenda familia yako?
Naipenda sana. Naumia kwa mbali na mtoto wangu, na kinachoniuma zaidi sijui namna ya kufika, angalau nikamwone hata kwa macho tu.
Muda bado haujafika. Huu sio wakati sahihi. Kuna tatizo kubwa linakuja. Wewe ndio msaada kwenye hilo.
Kwa uchafu nilionao, naoga bila sabuni, sibadilishi nguo, ila acha nioge.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza usiku.
Oya kwaje? Bwana, nigee juisi.
Karen. Karen. Mbona tunapitana kama hivyo mshikaji wangu? Hata salamu. Habari yako?
Salama. Aha. Unasemaje? Ongea haraka na safari ya muhimu.
Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Karen. Naomba tutafute sehemu tukae tuzungumze hata kidogo. Licha ya yote yaliyotokea, sisi bado ni ndugu.
Sisi ni ndugu? Hivi unajisikia unachokiongea?
Kwani mimi nimefanya kubwa kiasi gani ambalo linakufanya usinisikilize?
Yaani mtu akikuangalia hapo anakuona mstaarabu, kumbe ni zaidi ya mbwa mwitu. Wewe ni mnyama Nathan, wewe ni muuaji.
Usiseme hivyo. Tafadhali naomba nafasi ya kunisikiliza.
Huna cha kuniambia tena. Naomba siku nyingine usijaribu kunisimamisha wala kunishobokea. Nitakuitia mwizi.
Karen. Karen.
Niache.
Mdogo, pole, amka twende kwa mama.
Jackie mwanangu. Kwa mama tutaenda kesho. Leo naomba turudi nyumbani.
Sitaki turudi nyumbani, nataka twende kwa mama.
Hivi wewe mtoto wa aina gani ambao usikii? Anyanyuka twende huko. Nakurudisha nyumbani mjinga mmoja.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia.
Usiniambie.
Yaani hajawahi kuniangusha hata siku hii.
Jamani,
Yaani ninavyokuambia hivi ninavyomkubali. Hajawahi kuniangusha hata siku hii. Wewe niamini mimi upo na jeshi.
Wewe moko.
Usiku. Usiku. Usiku.
He? Mambo yameshaanza kuiva shoga yangu. Haya, msikilize. Basi nishike pochi.
Halo?
Halo?
Rozi, nahitaji kukuona na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Muitikie, muitikie shoga yangu. Itikia.
Sawa, ila sasa hivi niko busy. Subiri nikiwa free nitakwambia.
Rozi, lakini naomba isiwe muda mrefu tafadhali.
Frank, kwani umepatwa na nini lakini?
Wala usijali. Wewe fanya hivyo please.
Sawa, nitakujulisha.
Mambo yameanza kutaradadi sasa. Haya, wakati wako ndio huo shoga yangu, upo.
Limeisha leo.
Aidan. Aidan.
Karen, mbona umerudi? Huogopi?
Nimeshindwa kuvumilia mpenzi wangu. Nimekuja kukuona. Vipi? Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Karen, pole sana kwa kusababisha matatizo. Naumia sana kuona unateseka kwa sababu yangu. Nisamehe sana mama yangu, lakini sina namna ya kulikwepa hili.
Siseme hivyo Aidan. Hii yote ni mipango ya Mungu. Pia naomba umsamehe sana dada. Sijui amepatwa na nini.
Hapana Karen, dada yako hana kosa lolote. Nikuombe kitu. Karen, nakupenda sana na wewe unalijua hilo, lakini sina budi kunawa mikono yangu Karen. Nakuomba usigombane na familia yako kwa sababu yangu. Tafadhali Karen, msikilize dada yako. Nenda Karen, niache mimi na umaskini wangu. Mimi ni takataka tu Karen. Nitakupa nini? Nitakusaidia nini mimi kwenye maisha yako? Nenda Karen.
Unaongea nini Aidan? Kwani unanipa adhabu kubwa kiasi hiki? Mbona unanihukumu bila kosa? Aidan, umewahi kunisikia nikikuita maskini? Mm? Please, nakuomba usinifanyie hivyo. Nakupenda mwenzio. Mimi siwezi bila wewe Aidan.
Hebu niambie, nitafanya nini sasa? Hmm? Nini nitafanya kwa ajili yako Karen? Ni wazi kuwa wewe ndiyo mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, lakini ndio hivyo, dada yako hanitaki Karen.
Kumbuka ahadi zako Aidan. Kumbuka umekutana na mangapi na ukashinda. Hata hili litapita. Usiniache Aidan, nakuomba. Aidan mpenzi, kuja nikuache, nisije nikamuingiza Karo kwenye matatizo.
Sawa, lakini Karen, don't forget it. Still, you have a special position in my heart. I love you so much, Karen.
I love you too.
Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru.
Samahani kaka. Usiogope, mimi sio mwenda azimu, ni matatizo tu.
Kwa hiyo ni mzima kabisa?
Ndio, mimi ni mzima kabisa. Naomba kuuliza ndugu yangu.
Ndio, nakusikiliza.
Nauliza sehemu inayoitwa Chamazi, mtaa Jengauza.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia nangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru.
Aidan, najua unayopitia kwa sasa, lakini nimekuja kukukumbusha jambo moja. Huna budi kuchagua ukimya dhidi ya hasira. Hata dhahabu hung'aa baada ya kupitishwa kwenye moto.
Kwani wewe ni nani? Na umenifahamuje mimi? Alafu umetokea wapi wewe?
Mtu sahihi huja wakati sahihi, na nyakati ngumu huja ili kutuonyesha sio kila nguzo iliyosimama inafaa kuegemea. Nisikilize Aidan, usikiache kilicho bora.
Unamaanisha nini?
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia nangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku